Azikienda kuwasha tochi.
Je, Aziz Ki atamtungua Lawrence Williams? Atacheza ile pale, anatoa Lawrence Williams. Aziz Ki amekosa penalty. Nilikwambia huyu golikipa ni miongoni mwa magolikipa hodari.
Sheria mara nyingi sana ukipiga mguu wa kushoto lazima utakwenda kulia kwako. Yaani huwezi kupiga kushoto kushoto, labda kama angeweza kupiga kushoto kushoto mara nyingi huwa ni ngumu sana kuzidaka.
Haya, Azizi amekosa penalty. Ni nafasi ya Mamelodi Sundowns, anakwenda kuweka ile pale ni Allende.
Allende.
Tusubiri tuone kwenda kupiga Allende. Funga goli lile pale, go! Allende anapata goli.
Piga penalty kali sana kutakuwa far post mbali kule ambako sio kwa njiwa tu paka na madondola kwa wako. Unaweza kuona mtu wa kulia anapiga kushoto kwako, maana yake lazima utakwenda kulia kulia. Goalkeeper atakuwa nao aluke kulia kwake.
Haya, penalty ya pili kwa upande wa Yanga.
Augustine Okrah.
Okrah anakwenda kutenga pale. Lawrence William.
Huyo Williams atakuwa piga penalty kali, shuti.
Goal!
Kaluka upande ule ule alikotoka.
Okrah. Yanga wanapata penalty moja.
Nikwambia mtu akipiga kushoto, akipiga kulia kwake, kushoto kwake inakuwa ni ngumu sana kipa kuruka, sababu kipa falsafa ya penalty Williams anachoangalia kwamba footwork yako unapigia wapi. Ukipiga kulia mimi naruka kushoto, ukitumia kushoto mimi naruka kulia kwangu.
Haya,
Ribeiro, Gaston Sirino.
Ribeiro anakwenda Sirino. Penalty ya pili hii kwa Masandawana. Sikiliza hiyo, ametoa penalty Djigui Diarra. Djigui Diarra ametoa penalty ya Sirino
Ukiwa unaangalia vile vile kupiga kulia luka kushoto kwako lazima utakwenda kamdanganya. Hii ni vita clash ya magolikipa bora hapa wanatafutwa.
barani Afrika.
Baswa haswa. Huyu ni kipa wa Mali, alafu mwingine ni kipa South Africa, timu ambazo zimefika mpaka semi final ya kombe la AFCON.
Haya, ngoma kama vile draw kwenda kutenga mpira ule pale.
Dickson Job
Dickson Job anauangalia angalia.
captain,
Likaptei akivaa usinga akiupokea kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Sikiliza hiyo, Dickson Job
mmoja mpigaji penalti mzuri sana pia.
kwenda kupiga Job ile pale. Sikia hiyo, anapiga Job, ametoa nje. Job kakosa. Job amekosa penalty ile pale, imetolewa na Lawrence William. Haya, penalty kwa upande wa Mamelodi, penalty ya tatu hii. Yanga wakikosa mbili, Mamelodi wakikosa moja.
Lucas Ribeiro
Lucas anakwenda kupiga penalty ile pale. Ribeiro kwenda kupiga penalty ile pale. Go! Bonge ya penalty. Haya, wacha tuone.
Nikwambia Mamelodi ni wachezaji wa hatari sana kupiga penalti, wakatili of course. Angalia penalti zinazopigwa ni mbali, alafu ni shoot. Tofauti na zinazokuwa unazipiga, uchague engo sahihi. Joseph Gede.
Wacha tuone Gede. Je,
Yanga kosa hii mwenzake akishinda tayari imeisha.
haya, go!
Penalti kali sana, kali sana ambayo kapiga Joseph Gede.
Haya, kamwamisha kabisa.
Mbali sana. Ukikaa mstari ulionyooka right angle na mpira ni ngumu sana kuona apiga wapi. Thapelo Maseko.
Akwenda kupiga Maseko. Maema, kwenda kupiga Maema.
Ya Maema.
Penalti ya 4. Go! Bonga penalti. Mamelodi Sundowns wamepata penalti 3.
Ni mbali sana penalti anazozipiga hizi. Mtu anayepiga kushoto piga penalti ni mbaya sana kuicheza.
Yanga wakiwa wamepata penalti 2, wamekosa 2. Anakwenda kupiga Ibrahim Bacca, Ibrahim Hamadi Bacca
Penalti ya mwisho hiyo.
ya mwisho.
Akikosa imeisha.
Haya, kapaisha, kakosa penalti na tayari mambo yamekwisha, tunaweza tukasema. Haya, dakika zimemalizika 40 90 za mchezo ikiwa bila bila. Matuta ndio hivyo. Omar Mohamed, labda tukimalizia malizia sasa matangazo yetu, unaonaje mechi hizi za hatua ya robo finali mpaka hivi tumeshuhudia mikwaju ya penalty?
Ya, kitu cha kwanza ambacho huwezi kuanda ni ubora wa Yanga ambao wameweza kuwa nao kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka kwenye hatua hii ya robo finali ambapo wameishia hatua chache tu kuingia katika nusu finali. So far so good, imeweza kuwalipa, ameweza kucheza vizuri kwa adabu ya juu. Penalty azina mwenyewe ni skills. Nadhani sasa mwalimu Gamondi analo jukumu kubwa sana kuweza kuhakikisha namna gani wachezaji wake wanaweza kucheza set pieces vizuri, manake kona, penalty, faulo, kuweza kuwa na specialist. Inaweza kutoka mwanzo uliuliza kwamba vipi wachezaji wapigaji penalty wa Mamelodi, kueleza sababu tumeshaona akicheza cheza. Lakini Da Young Africa tumeweza kuona bado hakuna mpigaji penalti ambao unaweza ukawategemea moja kwa moja kwamba hawa wanaweza kupiga penalti vizuri. Tuweza kuona kuanzia mechi ya Ngao ya Jamii mbele ya Simba amekosa penalti watu wanaotegemea kina Pacome Zouzoua, na mechi ya leo vile vile wachezaji kipa anakosa penalti. Kwa ni sehemu hii ambayo imeweza kukwamisha, lazima mmoja aweze qualify mbele. Napongeza Yanga, ameweza kucheza kwa mikakati. So far bahati alikuwa ya kwao na siku ilikuwa nzuri sana kazini.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.